Singano. Na ndugu yangu hapa. Wewe ndio jina lako mimi linanichanganya.
Christopher Beda.
Christopher Beda kutoka Cawabe. Mwamba kabisa, twende.
Bana, sawa Kabwe, tumeshuhudia michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imechezwa Simba lakini pia na Young Africans. Interview ya mwisho nafanya na wewe kubwa zaidi tulikuwa tunamdiscuss Elie Mpanzu ambaye kuanza hata mechi ya kwanza kabisa kucheza, lakini mechi yake ya kwanza kabisa ameanza kucheza na kitu ambacho amekionyesha watu wengi sana wamefurahi. Pengine kile kitu ambacho amekionyesha Elie Mpanzu ndio vitu ambavyo kwako wewe ulistahili kuvipata kutoka kwake.
Yeah, true. Ni vitu ambavyo kwangu mimi nilivitarajia. Watu wengi sana hawaifuatilii ligi ya Congo, Linafoot Premier League, ligi ambayo kiuhalisia ni ngumu sana kuona mechi zake. Umeona, lakini ukiwa na connection ya baadhi ya watu ambao wapo Kongo, na kwa bahati nzuri sisi tuna access hiyo ya kuwapata watu wengi kutoka Kongo. Umeona, walikuwa wanatuambia namna ambavyo Elie Mpanzu amekuwa akiimbwa. Hajaanza kufuatiliwa na KRC Genk msimu uliopita tu. Yaani misimu kama miwili nyuma walikuwa wanamfuatilia. Lakini acha tu KRC Genk. Baadhi ya timu kutoka Uarabuni ikiwemo FAR Rabat nilikuwa naambiwa wanamfuatilia, lakini vile vile klabu ya mwisho ilikuwa ni klabu Africain. Baada ya kumkosa Elie Mpanzu ndo akaamua kwenda kwa Nandi, kwa Kinzubi, ambaye Kinzubi anatokea Nandi TP Mazembe. Baada ya kuonyesha performance bora sana kwenye hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, wakaona oh, isiwe tabu, ngoja tuende tukamchukue huyu. Na kwa sababu dili ya Elie Mpanzu ilikuwa ishaingia na watu wengi sana, Simba walikuwa humo, Genk walikuwa humo, wakaona ngoja twende kwa Kinzubi. Lakini moja kati ya washambuliaji ambao walikuwa wanawindwa sana sana barani Afrika pamoja na barani Ulaya kwa KRC Genk. Kwa namna ambavyo alivyocheza kwa dakika 56 ambazo Fadlu Davids alizompa, kiuhalisia unaona kuna mchezaji namna ambavyo anavyoweza akapokea mpira, ile receiving yake, namna ambavyo ana retain mpira, anavyo release, ni vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa mchezaji wa kawaida ambaye ana ABC za football. Lakini kwa Elie Mpanzu unaona hivyo vitu anavyo, namna ambavyo anavyoweza kucollaborate na wachezaji ambao hajakaa nao kwa muda mrefu. Unajua Elie Mpanzu amekuja dirisha dogo, alikuwa anafanya tu mazoezi. Sasa mchezaji kufanya mazoezi na timu na kuingia kuapply ubora wa kimbinu kutoka kwa mwalimu, hilo ni swala lingine. Sasa nafikiria kwa dakika 56 alizopewa tu kwa mara ya kwanza, unaona namna ambavyo alivyokuwa anacheza na baadhi ya wachezaji wenzake. Role aliyopewa kutokea nyuma ya mshambuliaji alivyokuwa analeta utofauti tofauti na mechi zilizopita kwa Simba Sports Club. Lile eneo alikuwa na hudumu Nandi Jean Charles Ahoua, alikuwa anacheza double number 10 na Ladack Chasambi. Lakini ulikuwa uone creativity ya kutosha. Yaani kuna muda Ahoua alikuwa binafsi, at least Chasambi kidogo alikuwa anaachia, lakini muda mwingi sana ana athari chanya kwenye eneo la box la mpinzani. Lakini Elie Mpanzu ndani ya dakika 56 sikufichi, touches kama 7 hivi alizifanya kwenye box la Nandila Kagera Sugar. Mashuti kama mawili hivi. Moja ambalo nakumbuka Chalamanda alilicheza mpaka akaongea na mpira, hiyo clip imetembea sana, na kuna moja kati ya shuti alilipiga Chalamanda akaenda akalidaka. Haiji kwa bahati mbaya, ni mpaka uwe na quality. Elie Mpanzu ana hivyo vitu. Kwa hiyo Simba kuna eneo ambalo walikuwa na struggle kwenye eneo la creativity. Kama Elie Mpanzu atakuwa fiti kwa 100%, trust me, lile ambalo Simba walikuwa wanalihangaikia kupata playmaker mzuri, ana uwezo wa kukiunganisha kiungo cha ulinzi na kiungo na safu ya ushambuliaji, kwa kiasi kikubwa sana kitakuwa kimeisha.
Kabla mimi swali langu kwamba ina maana kwamba zile goli tano za Simba Mpanzu amechangia kiasi kikubwa.
Ya, kwa kiasi kikubwa sio Elie Mpanzu. Kwenye ile mechi mimi man of the match alikuwa ni bwana mdogo Ladack Chasambi. Umeona, ambaye alikuja akaassist mara tatu, lakini ukiacha hivyo pia ambaye angechukua tena kwa maana ya uchezaji bora wa mechi alikuwa ni Nandi Steven Desse Mukwala ambaye alifunga magoli mawili na wote tuliona athari chanya kwenye ule mchezo. Umeona? Lakini kwa Elie Mpanzu kwa dakika ambazo alizocheza kuna kitu special amekionyesha tofauti na wachezaji ambao walikuwa na hudumu kwenye lile eneo mara ya kwanza. Na kama umefuatilia, jaribu kukaa chini iangalie Simba. Baada ya Elie Mpanzu kuwa anaonyesha kiwango kile bora, kuna namna ambavyo Jean Charles Ahoua ameanza kubadilika. Yaani zile touches nyingi, kukaa na mpira kwa muda mrefu, kwa kiasi kikubwa sana amepunguza. Utaona anapiga pasi kwenye nafasi, Anaachia, anajaribu kuassist na yeye
Na yote hayo Kabwe ni kutokana na nini? Labda mabadiliko yake Charles Ahoua.
anaona kuna ushindani unakuja. Yaani Elie Mpanzu akiwa mazoezini wachezaji wenzake wanamuona, wana hii ni mashine. Umeona? Siku zote ukiona beki anapasha, atoki golikipa, anayetoka ni nani? Ni beki. Wanaona Elie Mpanzu huyu hapa tunafanya naye mazoezini, ni moja kati ya viungo washambuliaji hatari sana. Kwa kama tutamiss kidogo tuna na bahati nzuri mara ya mwisho tumefanya interview na huyu pia. Nikwambia kuna baadhi ya wachezaji ambao moja kwa moja kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji wanaweza wakaathirika, ikiwemo Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua, muone Kibu Dennis na Joshua Mutale.
Joshua Mutale
Hao wachezaji wanne hao kwa kiasi kikubwa sana kuna mmoja wapo hapa ataanza kustruggle endapo kama Elie Mpanzu atakuwa fiti na ataendelea kuwa na muendelezo wa hichi kiwango alichokionyesha kwenye mechi ya Kagera Sugar. Huo ndio uhalisia. Kwa kwangu mimi, kwa swali lako, athari zilikuwepo chanya, lakini sio yeye aliyouathiri moja kwa moja ule mchezo. Wapo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na performance bora kuzidi hata Elie Mpanzu, ikiwemo Ladack Chasambi na Steve Desse Mukwala.
Na tuzungumze upande mwingine, Joshua Mutale apewe muda wa kuonyesha kiwango chake ama inatosha?
Taarifa nilizokuwa nazo mimi kuhusiana na Joshua Mutale, kiukweli baadhi ya viongozi wa Simba wamekosa imani kabisa na Joshua Mutale. Yaani wanaamini kuna eneo ambalo hawezi kufanya nini? Kubadilika. Lakini wapo baadhi ya viongozi ambao wanasema hizi haraka haraka tulishazifanya sana kwa baadhi ya wachezaji na mwisho wa siku cha maana hakuna.
na zikafeli.
Na tutakuwa tunatumia kiasi kikubwa sana cha fedha kununua wachezaji na kuwavunjia mikataba, alafu tukiwaleta hao wachezaji wengine pia wanaonekana pia kuwa kawaida. Joshua Mutale kwangu mimi kinachomsumbua ni saikolojia. Simba ni klabu ambayo ina pressure kubwa sana. Sio tu Simba, hata Young Africans. Watu walikuwa wanamsema Prince Dube hapa.
Of course.
Ukiwasikiliza watu wanasema eti oh, maombi ndio amesaidia Prince Dube kufanya vizuri, lakini no. Tu wa kweli. Prince Dube aina ya chance anazozipata sasa hivi, anazozifunga hivi sasa, ndio chance alizokuwa anazikosa kipindi watu walikuwa wanamsema. Sijui umeelewa vizuri. Lakini nini ambacho alichobadilika? Ni mwalimu kukaa naye chini, kumwamini, kumtengeneza kisaikolojia, wewe una class, una uwezo, unaweza ukafunga. Na kweli Prince Dube anafanya nini? Ana deliver. Joshua Mutale ni kitendo tu cha kumwamini, na ndio maana unaona kocha Fadlu Davids ameendelea kumpa nafasi. Mimi na wewe sisi kwa sababu ni watu wa habari za michezo, wachambuzi na kadhalika, inawezekana tusilione hilo. Lakini kwa makocha ambao wanajua kucheza na saikolojia ya wachezaji, wana uwezo mkubwa wa kumsoma mchezaji, profile yake kiufundi, wakajua nini ambacho anachokileta uwanjani. Ni ngumu sana kumpiga benchi mtu kama Joshua Mutale. Sana sana ataendelea kumsupport, kuna muda anaweza kumpumzisha, kumpa nafasi aweze kujiandaa kisaikolojia ili aweze kufanya nini? Kuna ndio kucheza vizuri. Kwa kwangu mimi Simba hawapaswi kuachana na Joshua Mutale. Simba wanapaswa kuendelea kumvumilia Joshua Mutale at least kwa nusu hii ya msimu uliobaki, kuangalia nini ambacho anaweza akakifanya. Baada ya hapo wanaweza wakachukua maamuzi mengine, lakini kiuhalisia kwa klasi na ubora ambao mimi nilomwona nao Joshua Mutale akiwa na Lipa wa Dynamo ya Zambia, guys, mimi nafikiri ni upepo tu. One of the best attacking player ambao
Na mashabiki wengi wa Simba Tanzania walimuona katika takriban zile mechi mbili za klabu bingwa mbili
sasa wao walimuona mechi hizi. Mimi ni moja kati ya watu wachache ambao wanazifuatilia ligi za Afrika.
za Zambia.
Ligi ya Zambia mimi naiangalia kupitia moja kati ya kisimbuzi kikubwa tu hapa Tanzania. Natakaga nijipe muda mimi, nikisikia tu watu wanamtaka, najipa muda kumfuatilia mchezaji nione. Joshua Mutale ni moja kati ya wachezaji bora sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana kufikisha double figures kwenye ligi ya Zambia sio kitu cha masiara. Alifikisha karibia 10 plus goals kwa maana ya assist pamoja na kufunga. Sasa haiwezi kuwa kawaida na haiwezi tu kuwa from nowhere mtu anakuja tu kwenye ligi kwa mara ya kwanza afu akafeli. Hapana. Kuna mchezaji mwingine anahitaji muda ili kukopa mazingira, mwisho wa siku aje afanikiwe. Aziz Ki alishawahi kuja hapa, watu wa Yanga wakamkataa.
Itapaka.
Ah, mchezaji gani? Hata Pacome.
Of course.
Mchezaji gani na nini? Lakini kuna muda pia system ya mwalimu kiuchezaji inaweza ikamuondoa mchezaji. Nasreddine Nabi alikuwa amtumia Aziz Ki, lakini alipokuja Miguel Gamondi akamtumia, akatengeneza combination yake yeye Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli, likawa bomu. Kila mtu akasema hii bana, kumbe ndio huyu. Leo hii tunamzungumzia Aziz Ki ni star wa klabu ya Young Africans. Kwa kwangu mimi naamini kwenye muda na football ni process. Sibula vizuri.
Labda Fadlu Davids kuna kitu anakihisi kinaweza kikawachanya kwa Joshua Mutale, na ndio maana anaendelea kumpa nafasi. Kwa kwangu mimi, kwa kuwasihi viongozi wa Simba, hata wale baadhi ambao hawana imani naye, wampe muda kwa hii nusu iliyobaki, waangalie kuna uwezekano akabadilika, na wao kama wanaamini ni mchezaji mdogo na ana potential, waendelee kumvumilia zaidi. Kuna wachezaji wanachelewa sana kukopi, alafu baadaye linakuja kuwa bomu ambalo linalipokea wapinzani, mwisho wa siku mnabaki mnashangaa.
Tuangalizie kwa namna ya Mpanzu. Kuna maneno ambayo ameanza hivi sasa kwamba ni mchezaji ambaye huenda akaathirika na jukwaa kwa namna ambavyo anacheza na mashabiki. Ni kweli kwamba Joshua Mpanzu ana hiyo kaliba ya kucheza na jukwaa, Kabwe?
Sifa ya Wakongomani kubwa ni kupenda sifa. Wewe unaweza kumuona kaja hapo akawa kama kondoo anainama chini na kadhalika, lakini sikufichi Ernest, Wakongomani wanapenda sifa my brother. Na yeye anajua namna ambavyo usajili wake umepigiwa kelele sana, Elie Mpanzu, na anaona kwenye mitandao na wenzake wanamwambia, kwa sababu Elie Mpanzu hajui Kiingereza wala Kiswahili, anajua Kifaransa. Sasa kuna mtu kama Ngoma yuko pale, umeona watu kama wakina Shema Malone wanajua kuzungumza Kiingereza, washazoea mazingira ya nandi ya Tanzania, umeona, na wachezaji wengi ambao wana asili ya Kikongo wapo hapa Tanzania wanamwambia.
Anajua.
Kwa hiyo kuna huo uwezekano kiuhalisia kwenye maisha ya kawaida, wewe bwana nani Christopher, si ndio? Kumradhi, unafanya kazi nzuri sana, wewe ni noma. Yaani kibinadamu hiyo ipo, utataka ufanye zaidi ili kuonyesha kwamba unafanya kazi bora. Pia Ernest, kibinadamu hiyo lazima iwepo. Kwa hiyo hata Elie Mpanzu lazima hiyo kibinadamu iwepo, na wachezaji wanapenda sifa. Kwa hiyo lazima kuna muda acheze na jukwaa, na ndio maana unaona kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya kwenye mechi ya Kagera Sugar vilikuwa ni unnecessary. Kama mara tatu hivi akapoteza mipira. Alikuwa anataka kama apige mtu chenga, kuna sehemu ya kuachia mpira, anataka apige chenga kidogo, ampige mtu tobo, watu wanachukua mpira wanaanzisha mashambulizi. Kama Kagera Sugar angekuwa vizuri sana kwenye turnovers ambazo zilikuwa anazifanya, nafikiri kuna eneo ambalo Simba wangeathirika. Lakini kiuhalisia hizo sifa kila mtu anazitaka, na Elie Mpanzu anazitaka hizo sifa na atataka sana hizo sifa kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao.
Kabwe, nataka tuhamie upande wa pili kwa Young Africans. Takriban mechi mbili mfululizo umevuna zaidi ya alama 6 na kupata magoli 7 na kuruhusu magoli 2.
Kabisa.
Kwa jicho la haraka haraka tuliona Young Africans kuna kipindi iliumba mara baada ya kupoteza na Azam FC, walipoteza na Tabora, lakini pia mechi za kimataifa wakafanya vibaya. Na baadhi ya watu wanasema Yanga ile haikuwa mbovu, ilikuwa tu ni mpito. Kwa upande wako, Yanga ilikuwa mbovu na matokeo ya sasa tayari wameanza kurudi kwenye ubora wao.
Yanga ni ile ile na haijabadilika. Yanga haikuwa mbovu na Yanga haitokuwa mbovu, ila Yanga ni ile ile, haijabadilika. Kilichokuwa kimebadilika kwa Young Africans ni saikolojia, na ndio maana kuna muda ulikuwa unaona Young Africans wameshusha zile levels walizokuwa nazo. Pamoja na kwamba Young Africans walikuwa wameshusha levels, lakini bado kulikuwa hakuna timu yoyote Tanzania ikiwemo Simba Sports Club, timu yoyote Tanzania ikiwemo Simba Sports Club ilikuwa imefikia kiwango cha Young Africans. Sijui unanielewa vizuri. Pamoja na kwamba tulikuwa tunazungumza kwamba Young Africans kuna levels imeshusha, lakini bado kulikuwa hakuna timu yoyote inaweza ikafikia ubora wa Young Africans kwenye level ya mpira wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Young Africans wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Young Africans wameenda hatua ya fainali ya Confederation Cup na nusu na robo finali, almanusura aende nusu finali ya CAF Champions League. Wachezaji walikuwa wanatumika ni wale wale. Bro, football yoyote duniani tunaona Manchester City hao hapo. Mara nne mfululizo wanachukua ubingwa wa EPL. Taratibu unaona wale wachezaji wameshaanza kuchoka. Yaani kuna ile kurelax imeshaanza kuwaingia. Yaani hawawezi kutumia ile ile pace, hawawezi kuwa psychologically wako vile vile wana matamanio ya kuchukua ubingwa, kutaka kuonyesha zaidi kwa sababu tayari huko nyuma washafanya nini? Walishaonyesha. Lakini kuna baadhi ya vilabu vilishawasoma, vilishawajua udhaifu wa Young Africans na ubora wa Young Africans. Ili ucheze na upate matokeo dhidi yao unatakiwa ufanye nini? Sijui umeelewa vizuri. Lakini ambacho walichokuwa wananufaika nacho Young Africans kwenye ligi yetu, timu nyingi zenye level ya kati ni za kawaida. Sijui umeelewa vizuri. Yaani ni za kawaida ambazo Young Africans kwa ubora waliokuwa nao ilikuwa ni rahisi kuweza kuwafunga. Sasa walipokuwa wakikutana na timu ambayo ina uwezo wa kuwauliza maswali magumu, ndio ulikuwa unaona sasa matamanio ya wachezaji kwamba yameshuka. Unaona, mbona yule Ibrahim Bacca sio yule ambaye tunamfahamu sisi?
Mbona Mudathir yeye mbona anacheza kwenye kiwango hichi? Mbona Prince Dube amesajiliwa alafu huoni hiyo impact? Hii Aziz Ki. Ukiacha hivyo pia baadhi ya vitu ambavyo walivyokuwa wachezaji wanafanya nje ya uwanja. Yaani kuna baadhi ya vitu tayari walikuwa washavigain kutoka nje ya uwanja na kuvileta ndani ya uwanja, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana viliweza kuwaathiri. Kwa hiyo Young Africans unaiona hivi sasa inashinda, imeanza kupata matokeo mazuri kuanzia mechi ya TP Mazembe mpaka kuja mechi ya jana, ni kwa sababu ya psychological boost ambayo alioifanya Sead Ramovic. Sio vizuri na kama umeiangalia Yanga, mwalimu kaanza kufanya twist ya kikosi.
Rotation.
Yani kuna rotation na kuna changes. Amefanya changes. Rotation unaweza kubadilisha karibia wachezaji watano, unabadilisha kabisa, yani hiyo ni rotation.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni changes.
Ni changes. Kwa mfano eneo ambalo mchezaji alikuwa apata nafasi kubwa kwa kiasi kikubwa sana alikuwa ni Kibwana Shomari.
Of course.
Amefanyiwa changes na ndi mechi ya juzi tuliona Kibabage pamoja na Boka wote wakaanzia benchi, afu akaanza nani? Kibwana akaperform. Kibwana ameingia na matamanio ya kuperform kwa sababu amepitia wakati mgumu alipokuwa anakaa benchi. Kwa hiyo hawezi kukupa performance alokuwa akikupa labda Kibabage au mchezaji mwingine ambaye angekuwa Young Africans. Umeona? Atola kwa Siao ametoka kwenye majeraha. Hawezi kukupa performance aliyokuwa anakupa msimu uliopita kwa sababu muda mwingi sana hivi sasa amekuwa akitumia muda mwingi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Anapewa Kibwana Shomari. Anataka kuonyesha mashabiki wa Yanga nilikuwa sitendewi haki kutokupewa nini nafasi. Umeona? Hiyo ni saikolojia. Na kwa sababu watu tunafahamu ubora na kiwango cha Kibwana Shomari hakijawahi kushuka. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanashangaa kwa nini Kibwana Shomari hapati nafasi? Kwa sababu watu wanafahamu ubora na quality aliyokuwa nayo. Sio vizuri? Kwa hiyo ni issue ya saikolojia. Bwana kocha anamfuata Kibwana, sikia, ulikuwa upate nafasi, tunakupa nafasi, nenda kawaonyesha wa Tanzania, nenda kawaonyesha wana Yanga. Na Kibwana alikuwa anahitaji ile nafasi, anaenda kuwaonyesha. Tulikuwa tumuoni Nandi Faridi Musa, lakini Faridi Musa jana akapewa nafasi na kaonyesha.
Nikaonyesha.
Sio vizuri? Angalia sasa hivi Yanga wanavyocheza. Yanga walikuwa wanapenda sana kutanua uwanja kwa kutumia mafullback wawili. Lakini sasa hivi kama umegundua, Sead Ramovic amekuja kubadilisha kwenye issue ya kiufundi, mabeki wake wengi wanaingia katikati zaidi, wanakuja kushambulia zile half space. Ni either mshambuliaji mmoja kwa sababu Prince Dube ana hizo instincts za kutokea pembeni, na Clement Mzize amekuwa akitokea zaidi pembeni. Na hata Young Africans sasa hivi unaona wanakuwa wakipiga cross zaidi. Tofauti na zamani walikuwa wanapenda kupiga V pass na kuwashambulia wapinzani kupitia katikati. Goli la kwanza jana walofunga Young Africans ilikuwa ni turnover. Tanzania Prisons wanafanya makosa wao, Yanga wanaforce, wanachukua mpira. Umeona? Aziz Ki nandi alikuwa ni nandi ni Prince Dube, anamwangalia nandi Clement Mzize, anafunga goli la kwanza. Simple like that. Lakini akalia magoli mengine yote. Corner, cross, open space, nandi open play kutokana na namna ambavyo nandi Tanzania kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya makosa. Trust me my brother. Young Africans wanaruhusu magoli kirahisi na kuna uwezekano wakafungwa, na ndio maana hata mechi ya Mashujaa waliruhusu magoli mawili. Ni jana tu kwa sababu Tanzania Prisons hawakuwa na hiyo quality. Lakini kama mko na hiyo quality, Young Africans wanaweza kuruhusu magoli sana kutokana na aina ya backline yao imekuwa ikifanya makosa mengi binafsi.
Yes, Kabwe, mambo mawili ya mwisho pengine nataka nitamani niyafahamu hapa. Jambo la mwisho malizia kuhusiana na performance ya Sead Ramovic. Ushawishi wake kwanza kufika robo finali klabu bingwa, lakini pia kuifikisha Young Africans kuletea.